Lakini siusubirie kesho jamani, ndo mara ya kwanza tumekutana. Sasa hivi unataka kunifanyia hivyo?
Mambo vipi mshikaji wangu?
Shega, vipi, kuna mchongo?
Da, yani mwanangu huwezi amini. Nimepata demo mkali na ameshanisumbua sana. Sasa leo nimewasiliana naye akaniambia kwamba anakuja geto. Na kama unavyojua mimi naishi na washikaji zangu pale geto chafu. Yani hatuna hata godoro, tunalala kwenye mkeka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mwanangu uniazime geto lako angalau hata kwa masaa mawili tu mwanangu. Nakuomba unisaidie.
Lakini demu wako kama ameshakubali, maana yake ni kwamba hata kwenye mkeka anaweza akarara tu mwanangu. We mpeleke tu pale getoni kwako, au vipi?
Washikaji zangu wamekataa, wamesema leo ni weekend, wanahitaji kupumzika, kwa hiyo nisiwasumbue kabisa. Na ndio maana nimeona nije kwako rafiki yangu, angalau hata kwa lisali moja tu, tafadhali nakuomba.
Da, mwanangu, kusema ukweli mi mwenyewe nimechoka sana. Si unajua kazi zetu ni ngumu. Sasa leo ni weekend, mi mwenyewe natamani kupumzika. Kwa hiyo kusema ukweli hapo siwezi kukusaidia kwa lolote.
Basi nisikilize mshikaji wangu, acha tu nikupatie 2,000 ukapige vile vitu vyetu. Muda utakaotumia mimi huku nitakuwa nimeshamalizana na demu wangu.
Sawa, lakini nakupa lisali moja tu, maana nahitaji kupumzika.
Baby, kwani hapa ndo nyumbani kwako?
Ndiyo, umepapenda nini?
Ndiyo, ni pazuri sana. Kuanzia kesho nitahamishia vitu vyangu hapa, maana nimechoka maisha ya kuishi uswahilini.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Na? God have mercy upon us.
Mwenda wazimu wewe.
Baby, lakini si utanisaidia kuhamishia vitu vyangu hapa?
Ndiyo, usijali mpenzi wangu. Lakini nilikuwa naomba tulale kwanza kidogo.
My Lord, I wonder. Eh?
Sasa mbona unanikatalia mpenzi wangu wakati unajua kabisa mimi na wewe ni wapenzi?
Lakini si usubirie kesho jamani, ndo mara ya kwanza tumekutana. Sasa hivi unataka kunifanyia hivyo? Sasa huyu ni nani anagonga mlango sasa hivi?
Watakuwa ni majirani wamekuja kuniomba chumvi. Unajua majirani zangu ni masikini sana, hawana lolote, ndio maana wanakuja kunisumbua. Da.
God have mercy upon us.
Oya, we Selemani, nimekuazima geto. Kama bado hamjamalizana tokeni getoni kwangu, mi nataka kupumzika.